Mambo vipi mtazamaji wa The Walking Bridge? Niko ndani ya viwanja vya Christ The King kama kawaida, hapa ni nyumbani. Naitwa Said Ramadhani na mpende kukwambia kwamba kama bado hujasubscribe The Walking Bridge, fanya hivyo mara moja, kwa sababu bado nina mambo mengi sana ya kukuletea. Na leo katika viwanja hivi nina swali langu moja kuhusu wachezaji hawa. Tunafahamu kwamba sisi kama wanadamu kuna mambo mengi tunapitia na namna tunavyoishi na watu, kuna namna ambavyo imetujenga na imetufanya tuishi na watu katika namna fulani. Wengine wanasema usiamini sana watu, watu watakusaliti, watu ni wema, watu wana mapendo, watu wana chuki, watu wana tamaa na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini je, watu wengine wanasema nini hasa ndani ya The Walking Bridge? Tutakwenda kusikiliza wachezaji wa timu hii ya Christ the King ambao watatueleza namna ambavyo wao kwa uzoefu wao wa kuishi na watu imewafanya wao waweze kuishi katika namna ambavyo wanaishi nao. Naitwa Said Ramadhani na hii ni The Walking Bridge. Eh bana, mambo vipi?
Salama za kwako?
Safi kabisa.
Yeah.
Ongeza basi sauti eh.
Ipo ipo uwanjani huko tumetoa kabisa.
Unajua ni ipo ipo. Alright. Unaitwa nani?
Naitwa Holy.
So Holy, una umri wa miaka mingapi?
Na 22.
Wewe ni mzao wa wapi?
Wa Kongo.
Oh.
Natokea Kongo kabisa.
Uko Tanzania kwa muda gani mpaka sasa?
Nafanya miezi 7 hapa.
Au miezi 7.
Miezi 7.
Okay, so hapa Christ the King unacheza basket kama mchezaji au uko kufanya tu mazoezi?
Nimejiunga kwa timu kabisa, nimejiunga kwa timu hapo, nacheza na Christ the King hapo.
Yeah, how do you see?
It's good.
It's good, eh?
Wachezaji wako vizuri kabisa, wana upamoja, umoja kabisa.
Okay. So kutokana na umri wako wa miaka 22, kama kijana umeishi na wanadamu wengi sana from Congo to Tanzania. Ni kitu gani ambacho umegundua kuhusu binadamu na kitu hicho kimekufanya unaishi nao jinsi ambavyo unaishi nao hivi sasa?
Yaani kwa kuishi na Wakongo, kuishi na Watanzania, unakuja vumbua kama wanadamu wanatofautiana kabisa. So inabidi ku travel kidogo, unajua huko wanaishije na huko wanaishije, kwa hiyo uwe na huyo ujulifu wa kuishi na watu kabisa.
Yeah. Ni utofauti gani ambao umeugundua?
Yani kwa utofauti wa Kongo wana changamoto fulani moja hivi, lakini Watanzania wako na salama kabisa.
Yeah.
Ndio hapo nafurahia sana Tanzania kabisa,
Hiyo inakufanya uishi nao kwa namna gani binadamu?
kwa amani kabisa, kwa sijui kama mnasema ushirikina, ndio hivyo, ushirikiano kabisa, ndio hivyo hivyo.
Ushirikiano. Alright, Holy. So I understand what is happening in Congo. Ungependa kuambia nini jamii ya kimataifa na Wakongo kwa ujumla?
Yani ni upendo tu, tuzidi kupendana na vitu vitabadilika, vitakuwa kwa vizuri kabisa. Yani ni upendo tu ndio hiyo naweza kuambia kwa Wakongo, mkikuwa na upendo tutaendelea mbele kabisa.
Yeah. Thank you, Holy. Thank you so much.